Nipo katika eneo la Kabaozoni katika mpaka wa Mtukula kati ya Tanzania na Uganda. Upande wangu wa kushoto ni Uganda, lakini upande wangu wa kulia ni Tanzania, na karibu tu mita 10 kutoka hapa ni eneo ambalo limetengwa kimataifa kwa ajili ya kutumika na pande zote mbili kati ya Tanzania na Uganda au kati ya Watanzania na Waganda, ambalo hujulikana kama No Man's Land. Watanzania wanasema shughuli zinaendelea, ingawa kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinajiri wakati wakitekeleza majukumu yao, ikiwemo ukali katika udhibiti wa waingiaji nchini Uganda au wanaotoka Uganda kuja Tanzania. Na ikitokea Mganda ametoka Uganda kuja Tanzania, wakati wa kurudi kule inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu ni lazima ahakikiwe kwa kina na wakati mwingine kuwekwa ndani. Wakati huo huo, wa Tanzania watakobainika kuvuka katika maeneo haya, wanasema hali imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu wanadhibitiwa tofauti na ilivyokuwa awali. Vile vile watu wa magari, madereva ambao wamezoea kuvuka katika mpaka huu wa Tanzania na Uganda Mtukula, wamekumbana na hali ngumu kwa sasa baada ya kulazimishwa sasa kwamba baadhi ya mizigo ishuke iweze kufaulishwa kwenye magari ya Uganda, ingawa changamoto inakuwa kwamba wanashindwa kutekeleza majukumu hayo kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine wanamaliza siku 4 katika maeneo haya bila kufaulisha mizigo yao, kwa sababu wanasubiria magari kutoka Uganda ambayo huchelewa kufika hapa. Vivyo hivyo katika masuala ya bidhaa zinazotoka Uganda ikiwemo sementi, mabati, nguo na spea za magari na vinginevyo, kumekuwa na ugumu wa kuweza kuvipata kutokea nchini Uganda, kwa sababu wengi wametegemea bidhaa hizo kwa sababu ya bei nafuu. Kutoka mpakani Mtukula katika eneo hili, Nicolaus Makingaiza, Azam News.